Simulizi TV, usisahau kusubscribe chaneli yetu.
He has wriggled and tiptoed his way to the gates of Wembley Stadium.
Tokea bonge la flow zimetoka kwenye mwezini, ndo maana kitoa shipa lina trend kutokea juu. Ninunue nini ili ni wakere wanaonichukia?
Wa kitambulisho, uweke ile sign ya hashtag, alafu uandike mwaka wako wa kuzaliwa.
Lakini kwanza muktasari wa habari za dunia na Fatma Abdalla akiwa Dar es Salaam. Shukran Martha. Makubaliano ya kusitisha mapigano ya siku 3 kati ya Israel na kundi la wanamgambo wenye itikadi kali wa Palestina yanafanyika baada ya kuanza kwa kusuasua. Wakati huo ambao muda wa mwisho wa kusitisha mapigano ulipita, kulishuhudia msururu wa mashambulizi, huku mashambulizi ya anga ya Israel yakipiga ukanda wa Gaza na wanamgambo wa Kipalestina wakilenga Israel. Akizungumza kutoka mji mkuu wa Tehran, kiongozi wa kundi la Islamic Jihad Ziyad Al-Nakhalah amepongeza makubaliano hayo.
أن تلتزم إسرائيل إطلاق
Israel imejitolea kuachilia wafungwa wetu ndugu Khalil Awawdeh na Sheikh Bassam Al-Saadi. Hiki ndicho kiini cha mpango huo. Aidha, kwa ujumla tumethibitisha katika mapatano haya umoja wa makundi ya Wapalestina. Huu ndio msimamo wetu kwa ufupi.
الموقف ببساطة متناهية.
Waasi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameua raia wasiopungua 15 na kapteni wa jeshi wakati wa mashambulio dhidi ya vijiji mwishoni mwa wiki. Gavana wa jeshi la mkoa wa Ituri, Kanali Siro Simba, amesema waasi kutoka chama cha Allied Democratic Forces wanadaiwa kukilenga kijiji cha Kondai Ijumaa usiku na kuua watu 10. Kundi la wataalam la Umoja wa Mataifa linasema lina ushahidi kwamba wanajeshi wa Rwanda wamekuwa wakipigana pamoja na makundi ya waasi linalojulikana kama M23, lakini serikali ya Kigali imekanusha madai hayo. Jeshi la Nigeria limesema limeua wanamgambo 28 kutokana na mashambulizi ya anga katika jimbo la Borno kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Shambulio hilo lilitokea tarehe 3 Agosti. Miongoni mwa waliouawa ni kiongozi wa Boko Haram Alhaji Modu Elias Bembem. Taarifa ya Rudo Gambo kutoka Nigeria inasomwa hapa studio na Skola Kisanga. BBC yenyewe bado haijaweza kuthibitisha ripoti hiyo ikiwamo kuuawa kwa kiongozi wa Boko Haram Alhaji Modu alias Bembem. Modu anadaiwa kuratibu mashambulizi ya Boko Haram nchini Nigeria, Niger na Cameroon kutoka katika mapango ya mlima Mandara. Mtaalamu wa kupambana na uasi aliyenukuliwa na vyombo vya habari nchini Nigeria alisema Modu alikuwa mwizi wa kutumia silaha kabla ya kuwa kamanda wa Boko Haram. Serikali ya Nigeria imesema jeshi limepata mafanikio makubwa katika vita dhidi ya wanamgambo wa Kiislamu, ikiwa ni pamoja na kujisalimisha kwa hiari kwa maelfu ya wanamgambo kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Na uchunguzi uliofanywa na BBC umegundua kwamba idadi ya vifo vya watoto wachanga na kuharibika kwa mimba kwa baadhi ya wanawake walio nchini Afghanistan imeongezeka mara mbili mwaka mmoja tu tangu Taliban kutoa madaraka. Madaktari wanasema msongo wa mawazo na njaa ndio sababu kuu, na wanawake wengi waliolazwa katika wodi za uzazi za hospitali za umma wanasema wanaweza kumudu tu mlo mmoja kwa siku. Hii ni
Lakini nini kinatarajiwa kufanyika kufikia sasa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na Tume Huru ya Uchaguzi IEBC?
Jina langu iko la kijana yangu haiko.
Unaweza kutuma ujumbe katika nambari 70000. Utaandika namba yako ya kitambulisho, uweke ile sign ya hashtag, alafu uandike mwaka wako wa kuzaliwa.
Lakini kwanza muktasari wa habari za dunia na Fatma Abdalla akiwa Dar es Salaam. Shukran Martha. Makubaliano ya kusitisha mapigano ya siku 3 kati ya Israel na kundi la wanamgambo wenye itikadi kali wa Palestina Yanafanyika baada ya kuanza kwa kusuasua. Wakati huo ambao muda wa mwisho wa kusitisha mapigano yalipita, kulishuhudia msururu wa mashambulizi, huku mashambulizi ya anga ya Israel yakipiga ukanda wa Gaza na wanamgambo wa Kipalestina wakilenga Israel. Akizungumza kutoka mji mkuu wa Tehran, kiongozi wa kundi la Islamic Jihad Ziyad Al-Nakhalah amepongeza makubaliano hayo.
أن تلتزم إسرائيل إطلاق
Israeli imejitolea kuachilia wafungwa wetu ndugu Khalil Awawdeh na Sheikh Bassam Al-Saadi. Hiki ndicho kiini cha mpango huo. Aidha, kwa ujumla tumethibitisha katika mapatano haya umoja wa makundi ya Wapalestina. Huu ndio msimamo wetu kwa ufupi.
الموقف ببساطة متناهية.
Waasi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameua raia wasiopungua 15 na kapteni wa jeshi wakati wa mashambulio dhidi ya vijiji mwishoni mwa wiki. Gavana wa jeshi la mkoa wa Ituri, Kanali Siro Simba, amesema.